Waziri wa mambo ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema bado wapo baadhi ya askari wa jeshi la polisi ambao wamekuwa wakishindwa kusimamia na kutatua kero za wanyonge na hivyo kusababisha uwepo wa malalamiko kwa jeshi hilo. Waziri Nchemba amesema hayo katika chuo cha polisi mjini Moshi wakati akifunga mafunzo ya awali ya askari polisi, ambapo amesema hali hiyo imesababisha kupunguza imani kwa wananchi. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Wa jeshi la polisi wapatao 3904 pamoja na uhamiaji wakipita mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, ikiwa ni hatua ya kuhitimu mafunzo ya awali ya askari polisi na uhamiaji. Akifunga mafunzo hayo, Waziri Nchemba amesema baadhi ya askari wa jeshi la polisi wamekuwa wakisababisha malalamiko kutoka kwa wananchi kutokana na kushindwa kushughulikia kero za wananchi hasa wanyonge.
Tutumie nguvu kwenye kazi ambazo mnapokuwa mmefanikisha, kila Mtanzania kwa dini yake, kwa kabila lake, kwa rangi yake atajivunia uwepo wa jeshi la polisi. Na kazi hizo ni kupambana na yale ambayo yanawakwaza Watanzania bila kujali dini zao, rangi zao, kabila zao ama maeneo wanapoishi. Moja ya jambo hilo ni mambo ya madawa ya kulevya. Tukifanikiwa kuziba mianya hiyo ya biashara hiyo haramu ya madawa ya kulevya, Mtanzania yeyote yule awaye yule, kwa dini yake, kwa kabila yake, kwa rangi yake, ni lazima atapongeza jeshi la polisi na ni lazima atajivunia jeshi la polisi.
Awali akitoa taarifa ya mafunzo hayo, mkuu wa chuo cha polisi Moshi Matanga Mbushi amesema mbali ya kuwafundisha namna ya kukabiliana na uhalifu, pia askari hao wamefundishwa namna ya kutoa haki kwa raia ili kuepuka malalamiko katika jeshi hilo.
Tumewafundisha hawa askari kuwajali wateja, kuwajali raia wao ambao tutaenda kuwahudumia, kuwalinda wao na kuwalinda mali zao.
Nao viongozi wa dini mkoani Kilimanjaro wamewataka askari hao wa jeshi la polisi na uhamiaji kumtanguliza Mungu na kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu.
Msiridhike na nafasi ambayo mmemaliza leo au mmeifikia leo, lakini mujiendeleze kwa uaminifu, mkifanya kazi kwa uaminifu. Kitakachowasaidia kupanda ni uaminifu wenu katika utekelezaji wa majukumu hayo ambayo Mungu amewapa. Simamieni kiapo chenu.
Jukumu la kuwalinda raia na mali zao ni zito sana, kwani lina changamoto nyingi sana. Tunawaombea kwa Mungu na kuwanasihi kuwa na weledi, uaminifu, kujituma ili mfurahie kazi mliochaguliwa na mlioteuliwa na Mwenyezi Mungu, nasi tuyafurahie matunda mema ya kazi zenu kwa manufaa ya nchi yetu.
Ripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TV.